الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kukaribishe katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila ya Jumamosi wakati na wasaa kama huu. Baada ya basi tuingie katika kipindi chetu hichi adhim, kipindi ambacho kuu ana uwezo wa kuisoma inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Qur'ani tukufu kitabu ambacho kina utaratibu na sheria yake kwenye kuzisoma. Hivyo basi ni lazima ufundishwe, ni lazima urekebishwe. Leo hii tunakwenda kuangalia Suratul Mutaffifin. Ni waombe watu wa control watulete katika ubao wetu ama chombo chetu cha kujifunzia Suratul Mutaffifin, kujifunza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo desturi, huwa tunajaribu kuelezea ile sura ambayo tunaisoma, na hasa huwa tukapata mafunzo kutokana na zile aya ambazo tunaziishi. Leo hii tunakwenda kuanza sura yetu mpya baada ya kumaliza ama kukamilisha Suratul Inshiqaq. Leo tunakwenda kuanza Suratu Al-Mutaffifin. Suratul Mutaffifin ni sura ambayo imejengwa ama imeundwa na aya 36. Leo sisi panapo majaliwa ya Ar-Rahman tutakwenda kujifunza kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 9 katika zile aya 39 zinazotengeneza Suratu Al-Mutaffifin. Suratul Mutaffifin katika utaratibu wa Mushafu Sharif namna ilivyoandikwa, basi ni sura ya 83 katika zile sura 114 zinazounda juzuu 30 za Qur'ani tukufu. Desturi yetu ni kujifunza japo angalizo moja yatokanayo na yale aya tunaishi nazo. Leo hii katika sura hii iliyoshuka Maka, sura iliyoshuka Maka, sura ambayo tukisema imeshuka Maka, maana yake ni kwamba imeshuka wakati bado mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaishi katika mji wa Maka. Hii ndiyo maana ya wataalamu wanapozungumza kwamba sura hii imeshuka Maka. Ndani ya aya zetu 9 tunazoenda kujifunza leo, basi tujifunze tabia moja, tabia ambayo hiyo imekaripiwa vibaya, imekemewa vibaya, imekatazwa vibaya mno, kwa maana ya kwamba imekatazwa kwa nguvu kubwa. Tuiache. Ni tabia gani? Ni ile tabia ya wafanya biashara ambao wao wanapofanya vipimo wakati wananunua wao basi huwa vipimo vile wakavikamilisha vizuri. Ikifika wakati wao sasa wanasambaza ama wanauza kuwauzia wateja wa kawaida, watumiaji, basi huwa zile mizani wanazichezea, hivyo vipimo havitoki sawasawa. Mtu anakuja analipa gharama za nusu kilo, lakini bidhaa anayoipata haifiki nusu kilo. Tabia hii ni tabia iliyokemewa ndani ya aya zetu hizi tunazozisoma leo hii. Mwenyezi Mungu anasema wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Mwisho wa mafunzo yetu. Adhabu kali sana inawathibitikia wale ambao wanapunguza punguza kilo au uwe wa ujazo. Wao wakipima kwa ajili ya kununua wao, basi huwa wakatekeleza vizuri vile vipimo, lakini pale wanapopima wao kuwapimia wateja, sasa wao ichezea vile vipimo, matokeo yake wakatoa vipimo visivyo sahihi. Nusra yetu, mafanikio yetu wafanya biashara, tunatakiwa tufanye biashara isiyo na ulaghai, tufanye biashara isiyo na udanganyifu. Haya ndiyo tunayokwenda kujifunza leo ndani ya aya zetu 9 za Suratu Al-Mutaffifin. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kipindi hichi cha Jifunze Qur'an, tujifunze kwamba tuna ulazima wa kutekeleza vipimo kwa ambao pimia. Ya Allah, tunakuomba utupe taufiki tufanye biashara zetu katika sura inayokuridhisha wewe muumba wetu. Baada ya hapa sasa, niombe tuongeze tena umakini, kwa sababu tunakwenda kujifunza namna ya kuzisoma aya zetu hizi 9. Wallahu almusta'an. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Tunarudia kwa mara ya pili, naomba tusikilizane vizuri. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun Liyaumin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Sasa tunarudia kwa mara ya tatu, huku tukiwa tunajaribu kutoa maelezo ama maelekezo au angalizo kwa yale maeneo ambayo yanahitaji kuwa makini sana kwenye kuyafuatilia ili tujifunze. Bismillah. Wailul lilmutaffifin. Tunaanza hapa. Tuna tanwin dhammatain, dhamma mbili zimekutana na harfu ya lam. Hapa tunafanya tendo la kuingiza. Tukisema tanwin, maana yake ni kwamba tuna nuni yenye sakin, ndiyo tunayoisoma. Kwa hiyo ile nuni ya sakin iliyopo hapa tunaingiza kwenye lamu bila ya kuleta ghunna. Kwa hiyo tutasoma hivi: wailul li, wailul lilmutaffifin. Tutasoma hivyo na wala hatutasoma wailul lil, wailul hil, haitakiwi. Wailul lilmutaffifin, namna hiyo. Halafu tutajitahidi hii taa yetu iwe nzito, lilmutaffifin. Kwa hiyo maeneo haya mawili tuwe nayo makini sana. Tunakwenda aya yetu ya pili, alladhina idhak, alladhina idhak, idhak. Hii sauti ni sauti inayoitwa hams, ni sifa ya kaf. Kwa hiyo tunatakiwa nayo tuisikie. Kwa hiyo tusisome alladhina idhaktalu, idhaktala, alladhina idhak, alladhina idhaktalu ala nnasi yastawfun, namna hiyo. Tuangalie pia umakini wa hizi nun zenye shadda au kiujumla ni maeneo yanayotakiwa kughunia. Maeneo yenye ghunna yote ni haraka mbili, na mimi najitahidi kuonesha hizi ishara ili kukuonesha vile vipimo kwamba hapo imeshatimia haraka mbili au bado. Tuanze kwa pamoja. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wa i, tuhakikishe hamza yenye kasra tumeisoma ikiwa ni hamza, tusiifanyie wepesi wepesi. Wa idha kalu, wa idha, wa i isikike hamza ikiwa wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ala yadhun, tunaghunna haraka mbili. Ula, angalia kipimo eh? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim. Tuna tanwini kasrataini, mbele kuna ain. Hii ni hukmu ya idhhar. Tunachokidhihirisha ni nini? Tunaidhihirisha hii tanwin ambayo tulishasema huku mwanzo kwamba ni nuni sakina, ndiyo tunayoisoma. Tunaidhihirisha nuni sakina, lakini bila ya uwepo wa ziada kwenye huna yake. Kwa tunasoma hivi: liyaumin adhim, liyaumin adhim, na wala hatusomi liyaumin liyaumin. Hii ndiyo ambayo tunaikataa, lakini pia haturuhusu, hatutakiwi kusoma liyaumin adhim kama kisito fulani. Haya yote ni makosa, tuje kwenye kuyatenda makosa haya. Liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Yauma yaqumu, umeona hiyo eh? Kipimo ni haraka mbili. Lira, ra inakuwa ni nzito ra yetu kwa sababu ina fatha. Yauma yaqumu nnasu lira, lirabbi, lirabbil a. Lamu hii hapa unaiona kwamba ina sukuni. Tusisome lirabbil alamina, lirabbil la, hii hapa lirabbil rabbil, hata kule kwenye suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, sio alhamdulillahi rabbil ala. Lakini pia tusiweke kisito rabbil a, hapana, rabbil alamin, namna hiyo eh? Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Ra ina sukun, nyuma kuna fatha, inatakiwa isomwe kwa tafkhim, isomwe kwa uzito. Mar, mar, isiwe mar, marqum, hapana. Kitabun marqum. Mpaka hapa sasa mimi nipate mapumziko. Mapumziko tafsiri yake ni kukuandaa wewe uanze tafuta laini yetu, upige simu, halafu tusome na tuweze kukushauri mwisho wa kipindi chetu. Hivyo basi tupate mapumziko, na wewe usiondoke, jiandae kwa ajili ya kusoma. Tupumzike.
أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena ni kukaribishe katika kipindi chetu adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho kina ngwe kadhaa. Ngwe ya kwanza ni sisi studio kuweza kusoma kisomo cha mfano pamoja na kutoa baadhi ya fafanuzi katika sura ama aya tunazozisoma. Baada ya hapo inakuja sasa ile ngwe ya pili, ngwe ambayo hiyo inakuhusisha sana wewe mpendwa wetu kwa kupiga simu katika nambari ambazo zipo, halafu ukajitambulisha na kusoma. Hivi sasa tupo kwenye wasaa huo. Hivyo basi nisipoteze muda wako mwingi mpendwa wangu, nikukaribishe na niko tayari kupokea simu zenu na kusikiliza kisomo chenu. Mtazamaji katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Haya, naitwa Mama Jamila kutoka Zanzibar, Pemba, huku kisiwa cha pili.
Mama Jamila. Mama Jamila kutoka Pemba, karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Sadaqallahul azim.
Masha Allah, tumshukuru sana Mama Jamila, ametufungulia pazia letu vizuri sana. Lakini pamoja na uzuri huo tumuombe aendelee kutufuatilia. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi? Halo? Haya, tumempoteza huyo, tumuombe ajaribu tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Kutoka Mkanyageni hapa mkoani Vizura Said Omar.
Zuhura Saidi Omar, karibu ukhti Zuhura.
Haya.
Haya, tunaarifiwa kwamba Bi Zuhura naye pia ametukimbia. Tumuombe ajaribu tena, muda bado tunao. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Haya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, assalamu alaikum.
Kutoka Zanzibar.
Haya, naona network hiyo imekuwa ni changamoto, lakini bado wasaa wetu unaturuhusu kupokea simu za wapendwa wetu. Na kipindi hewani ni Jifunze Qur'ani, na sasa tupo katika wasaa wa kupokea simu zenu wapendwa, na mpaka sasa tayari tumeshapata msomaji wetu mmoja, lakini tunasikitika tuna wasomaji wetu wawili mawasiliano yamewakatili, lakini tunawaomba wasikate tamaa, waendelee kutufuatilia na waendelee kutafuta laini. Ni changamoto za hapa na pale zinazotokana na mawasiliano yetu. Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, msomaji wetu wa kwanza ni Mama Jamila kutoka pale Pemba.
Tujaribu kuokoa muda tukiwa tunawasubiri wasomaji wengine, basi tuweze kufanya uchambuzi na ushauri kwa wasomaji ambao wameshatangulia. Na pale tu atakapofanikiwa mmoja katika sisi kupata laini, basi tutaacha uchambuzi, tutakwenda kwenye kumsikiliza msomaji na hatimaye tuje tumalize kwa pamoja ngwe yetu ya mwisho ya uchambuzi na ushauri. Sasa tukija kwa Mama Jamila. Naam, mtazamaji katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi Hidaya kutoka Zanzibar.
Biraya kutoka Zanzibar, karibu usome.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika
Naam, endelea Biraya. Ala yadhunnu.
yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Sadaqallahu al-azim.
Masha Allah, ni Biraya huyo kutokea Zanzibar. Masha Allah, amesoma uzuri na uzuri zaidi ni ule utulivu wake.
Asante.
Naam, katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum.
Wa alaikum salam. Hujambo mwanangu? Assalamu alaikum. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani?
Naitwa Rafa Ali
Arafa Ali. Uko wapi mwanangu Arafa?
kutokea Dunga.
Kutokea Dunga. Karibu usome mwanangu.
A'udhu billah.
Soma mwanangu, soma. Arafa. Haya, mwanangu Arafa huyo naye amekutana na changamoto ya network. Naam, tuendelee kupokea simu za watazamaji wetu. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum warahmatullah. Haya, tulisema kwamba tujaribu kutoa kabisa ufafanuzi kwa wasomaji ambao wametangulia, huku tukiwa tunasubiria wasomaji ambao watafanikiwa kupata laini kwa ufasaha zaidi ili waweze kuungana nasi kwa kusoma na kuwasikiliza, halafu tuweze kuweza kuwashauri. Tukianza na msomaji wetu nambari 1, Mama Jamila. Mama Jamila, masha Allah, amesoma uzuri sana, amesoma uzuri sana. Simu katika laini. Salamu alaikum. Halo mtazamaji wangu, salamu alaikum. Salamu alaikum. Halo.
Wa alaikum salam.
Naam, nazungumza na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Ikram.
Ikram kutoka wapi?
Ikram.
Soma Ikram.
Eh?
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastakhfun wa idha qaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum.
Asante sana Ikram, tukushukuru kwa kuungana nasi na tukupongeze kwa usomaji mzuri, huku tukikuomba uendelee kubaki pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi ili tuweze kukushauri. Naam, katika laini, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, asalamu alaikum. Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ukti Aisha kutoka Pemba.
Ukhti Aisha kutoka Pemba, karibu sana.
Aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin
Ukhti Aisha,
au wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin.
Ukhti Aisha,
Naam.
ushamaliza? Oh, kuanzia aya ya 7 sikukusikia vizuri, sikukusikia kabisa.
Naam.
Kuanzia aya nambari 7, kalla inna kitabal fujjar. Hebu naomba urudie.
Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin.
Shukran, shukran sana Ukhti Aisha kutoka Pemba kwa usomaji mzuri. Tukupongeze na tukuombe uendelee kusalia nasi ili turekebishe baadhi ya maeneo. Katika laini simu yetu ya mwisho kwa kipindi cha leo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji tayari upo hewani, salamu alaikum. Halo, Mtazamaji wangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Maalim, sauti yako ipo chini sana, nikuombe uongeze sauti yako tuelewane vizuri.
Waalaikum salam warahmatullah.
Asante. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi mwalimu?
Naitwa Mahmudi Kasim, napiga simu nikiwa Zanzibar.
Karibu sana Ustadh Muhammad Qasim.
Mahmudi, napiga simu nikiwa Zanzibar.
Karibu Ustadh Mahmud, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Okay, mimi nataka kidogo nizungumzie kuhusu
Mwalimu, sauti yako kidogo iwe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Mwalimu Mahmud, Mwalimu Mahmud. Haya, naona mawasiliano na mwalimu wangu Mwalimu Mahmudu yamekuwa magumu kidogo. Hivyo basi sisi tunaendelea na utaratibu wetu wa kukamilisha kipindi chetu kwa ushauri na nasaha kwa wasomaji ambao leo hii tumekuwa nao. Tumebahatika kuwa na wasomaji wanne. Tuanze na msomaji wetu wa kwanza, Mama Jamila kutoka kule Pemba. Tulisema kwamba Mama Jamila amesoma vizuri sana, lakini kuna baadhi ya maeneo haya naomba atuangalie vizuri ili aweze kuyarekebisha. Eneo la kwanza ambalo hili linahitaji msaada kwa walimu zangu wote ambao leo wamesoma, naomba wanisikilize vizuri. Eneo la kwanza ni hili, kaf ambayo ina sukun, kaf ambayo imepata sukun. Hii kaf ikishakuwa na sukun, kuna sifa inatokea inayoitwa alhams. Hatuna uwezo wa kuifafanua hams kitaalamu tukaelewana kwa haraka haraka, isipokuwa tu niseme hii sauti unayoisikia, utayoisikia wakati ninaposoma kaf, ndiyo inayoitwa hams. Alladhina idhak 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 idhak. Hii sauti hii ndiyo inayoitwa hams. Kwa hiyo kusoma kafi yenye sukun bila ya sauti hii kusikika, itakuwa kafu umeinyima sifa yake ya hams. Kwa hiyo tunaposoma idhaktalu, hapo hujaisikia ile sauti alladhina idhaktalu, idhaktalu, hapa tumekosea kwa sababu hatujaipa kafu sifa yake ama haki yake ya hams. Ili tusome sawasawa, ni lazima ile sauti, kama sauti hii ni sawasawa hapo ipo, unaweza ukatafuta kijiti kidogo ambacho kimekauka vizuri. Ukikivunja kile kijiti, kuna sauti utaisikia. Sauti ile ndiyo inatakiwa iwe au awe mwalimu mzuri wa kuipata hii hams ya kaf. Alladhina idhak idhak idhak, wala isiwe idhake, hapo itakuwa tumeigonga. Idhak, alladhina idhaktalu, namna hiyo. Hili ni eneo la kwanza ambalo wasomaji wangu takriban asilimia kubwa wameingia kwenye kosa hilo. Kwa hiyo nalieleza hapa na sitalirudia tena kwa watu wengine ambao wamelifanya kosa hilo. Kwa hiyo tukiachana na kosa hili kwa Mama Jamila, tuje tena hapa mwanzo. Lilmuta ta ta ta, isiwe twa. Lilmutaffifin, Lilmutaffifin, mutwa, hii twa haikubaliki. Lilmuta, ta iwe nzito, attau isiwe atwau. Lilmutaffifin, wailul lilmutaffifin, isiwe wailul lilmutwa, twa hapana, ta hapana, twa hapana, ni ta. Lilmutaffifin. Eneo hili nalo pia tulifanyieni mazoezi vizuri. Eneo la mwisho kwa mama ni hapa, alileta kama ghunna, wa idha kaluhum au hum a im a. Hii hapa haitakikani iwepo kwa sababu mimu yenye sakin mbele kuna hamza, huwa ni idhar, ni idharun shafawi. Kwa hiyo wa idha kaluhum a, hum a, sio hum a. Hapa napo apaangalie vizuri. Tukitoka na hapo tunakutana na Biraya kule Zanzibar pia. Yeye naye masha Allah, masha Allah, amesoma vizuri sana. Furahisha zaidi ni ule utuvu wake ama utulivu wake wakati wa kusoma. Siku zote ukisoma kwa utulivu, maana yake ni kwamba unajipunguzia asilimia za kutenda makosa. Hivyo basi eneo lake la kwanza ambalo anahitaji kulifanyia kazi ni hii kaf ambayo tumeshaieleza. Lakini eneo la pili ni tamko ya dhunnu, ya dhu ni kwa dha na wala sio kwa dhal. Ala yadhunnu ulaik, ala yadhunnu, sio hii ni dhali. Hapa hapana dhal, pana dha. Ala yadhunnu, ala yadhunnu, ala yadhunnu ulaik, na wala isiwe ala yadhunnu. Hapa tuiangalie harfu ya dha na wala siyo harfu ya dhal. Ili ni eneo la pili. Twende kwa Ustadhi Ikram. Ikram naye masha Allah alisoma vizuri, alisoma vizuri, isipokuwa arejee maelezo yetu kwenye eneo hili, arejee kwenye eneo hili. Ama eneo jengine ni hapa wama adraka, alivuta haraka nyingi, alizidisha kile kiwango cha uvutaji. Uvutaji unakuwa na viwango vyake, ndio maana huwa najitahidi kujaribu kuonesha alama hii, naanza kuhama kwenda kusoma eneo linalofuata kuonesha kwamba hapa kipimo kimekamilika. Kwa mfano wama adraka, wama adraka, na wala sio wama, hapana. Hapa ni madu ni madu alfar'i, madu far'i ambayo ni jaiz almunfasil. Jaiz almunfasil tunaweza tukaivuta haraka nne. Wama adraka, tunaweza tukaivuta tano. Wama adraka, hatuna uwezo wa kuivuta zaidi ya hapo. Kwa hiyo hapa tunatakiwa apunguze uvutaji, kiwango cha uvutaji. Sehemu nyingine ni katika tamko letu marqum, ile qafu yake haikuwa barabara, ilikuwa inaelekea kwenye kafu. Kitabu markum, isiwe ku, iwe qaf. Marqum, kitabu marqum, aitoe qaf. Haya ndiyo ninayoweza kumshauri ndugu yangu Ikram. Tumalize na mtu wetu wa mwisho, Ukhti Aisha kutoka kule Pemba, ambaye naye masha Allah amesoma vizuri sana sana sana. Tunaweza kumshauri kubwa ni hapa ambapo tumeshapazungumza. Hapa pana harfu ya dha na wala hapana harfu ya dhal. Kwa hiyo tusome ala yadhunnu na wala tusisome ala yadhunnu. Hapa nadhani nimeeleweka. Eneo jingine ambalo nitamuomba Ukhti Aisha alifanyie mazoezi ni harfu ya jim, ni harfu ya jim.
Yeye tumemsikia akisoma inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin. Aiachie hii jim itawanyike upepo wake, iwe alla inna kitabal fujja, ja isiwe fujja, fujja. Inna kitabal fujjari lafi sijjin, isiwe sijjin, iwe sijjin, namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo leo tunakwenda kukamilisha kipindi chetu cha leo. Kama ilivyo desturi, baada ya kipindi chetu huwa tukatawasal, tukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani na kheri hii tuliyoifanya, Mwenyezi Mungu atukubalie amali yetu hii pamoja na amali zetu nyingine, lakini pia zitufae sisi ziwafae walimu na mashekhe na walezi wetu, hali kadhalika watoto na vizazi vyetu. Allahumma amin. Baada ya hapo huwa ni desturi yetu kuweza kushukuriana, na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na washukuru nyote kwa kuacha mambo yenu tukakaa pamoja tukajifunza namna bora ya usomaji wa Suratu Al-Mutaffifin. Ni muombe Mwenyezi Mungu atubarikie katika umri wetu, lakini pia tuwashukuru wale wenzetu ambao wao daima hukaa nyuma ya kamera, lakini mchango wao na utaalamu wao na utendaji wao ndiyo inakuwa sababu ya sisi kuweza kuelewana vizuri katika kipindi chetu. Tuwashukuru na wao, lakini pia tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi zao wazikute katika mema yao siku ya Kiyama. Baada ya hapa sasa tumuombee kiongozi wetu mkuu katika nchi yetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki, atuongoze katika sura inayomridhia yeye na iwe katika mema yake siku ya Kiyama. Baada hapa sasa mimi na wewe tukutane juma lijalo, panapo majaliwa, kwenye wakati wetu na kipindi chetu kitukufu, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu. Nikuage huku nikikuhusia ya kwamba endelea kufuatilia Africa TV, mwongozo wa maisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.